Ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
Yaani Bimkali anaonekana kabisa ilishuka kalichomoa. Maana ilishuka alichomoki hivi kirahisi. Yaani kalichomoa tu ili wewe upate kazi ya kufanya. Makusudi.
Najua na najua pia Bi Mkali hapendi kuniona nikiwa nimekaa bila kufanya kazi. Lakini na mimi sitochoka kufanya kazi. Kwa hamna shida. Kaka, shikamoo.
Maraba.
Shikamoo shemeji.
Maraba. Kipi kinataka na mamangu?
Hakuna kaka chochote kinachoendelea.
Kwa nini unamdharau, unamkaidi? Yaani sijui unamwonaje kwa nini? Umekuwa hivi toka lini?
Kaka, mimi huwa sijawahi kujibishana kabisa na bibi. Na huwa anafanya kila anachoniagiza.
Kwa nini nakusingizia?
Shemeji. Lakini Zizi anajitahidi sana kumfanya mama awe na furaha. Lakini mama, basi tu ninachomjua mama yeye anachotaka ni Zizi afanye kitu kwa wakati. Yaani akimtuma tu aache kila anachofanya, amfanyie yeye anachotaka. Kwa mfano juzi alimtuma Zizi akamchukulie maji. Lakini Zizi alikuwa anamlisha Helen, asingeweza kwenda kumchukulia yale maji. Ikabidi mimi niinuke nikampelekee maji. Akayakataa, basi tu alikuwa anataka Zizi afanye hiyo kazi.
Sawa, nimeelewa. Lakini mama ni mgonjwa na ni mzee. Unajua watu wakiwa wazee unarudi pia utotoni. Naomba mjitahidi sana kuishi naye hivyo hivyo, kumwepuka. Tumeelewana?
Sawa shemeji.
Haya.
Kiukweli kaka, mimi naomba unisamehe sana na naahidi halitorudia tena.
Usijali, nimeelewa. Nimekuelewa Zizi. Nimekuelewa na nakuamini. Karatasi nimekuambia uniandikie vilivyopungukiwa ndani iko wapi?
Nilishaandika, nimempa dada.
Okay.
Ehe.
Jitahidi sana.
Sawa kaka.
Jitahidi sana.
Asante kaka.
Haya.
Yaani Fei, nashukuru sana leo ulikuwepo.
Usijali.
Maana kaka labda pengine angeweza kuona mimi ni mkorofi.
Usijali bana.
Nashukuru sana.
Hamna shida.
Tuweke basi ile.
Jamani, mimi nimewaita. Kuwaita kwangu kwa swala hilo moja. Mnaona Muuli anavyonionyesha mimi, anavyonizalilisha mimi mtu mzima, mimi naonekana mtu mzima hivyo kwa watu wake. Kwa hiyo mimi sitaki tabia anayonifanyia Muuli na nyie muifanye tabia kama hiyo. Mimi Muuli wa kunipeleka mimi kwa watu wake huko kwa mabwana zake, mimi naenda kudai vitu mimi. Kwa hiyo nawaomba, sitaki mtu halisi tabia za Muuli. Kama anajiona kwamba hawezi kuishi na mimi, ni bora mtu aniambie mapema kabla sijampeleka kwenye nyumba za watu nikapata kuzalilika. Mtu anaona kwamba kwenye nyumba zile ana hamu ya kuchukua kitu, ni bora akakichukua kitu kile akakileta hapa nyumbani, ili mimi mwenyewe akicharuka kule nijue jinsi ya kukabiliana naye. Sio Muuli anachukua vitu anaenda huko kwa watu wake anavipeleka, baadaye mimi msala wote unaniangukia mimi. Sio, mnanielewa? Nataka umakini. Na sasa hivi mtu ninapompeleka kwenye nyumba ya bosi, mtu anatakiwa awe mstaarabu. Kama anataka kufanya matukio yake yawe matukio ya msingi ya hela. So wewe unatoka unaenda kuchukua unga. Sasa unga ni kitu gani? Yaani ndio toka hapo mtu unaenda kuchukua mchele. Sasa mchele huo wa nini? Wewe usichukua hela, unaenda kuchukua mchele unasaidia nini? Wewe mgeni wa kula wewe. Mpaka umri huo umekula vingapi? Wewe kwenda kunifezesha mimi kule nalaanika mtu mzima mimi nafanya kumaanika pa watu hapo, watu wote wananiangalia mimi. Mimi sitaki. Yaani bora muwe na tabia njema kuliko kuiga tabia za huyu Kisebengo. Na ndio maana leo nimewaita niwape kitchen nipate bila vyombo. Kila mtu vyombo akavinunulie huko. Sitaki. Mimi hapa masuala ya kazi, kila kitu kitaenda sawa na kila mtu atapata bosi wa maana na bosi mwenye kujielewa. Sio, mmenielewa hapo?
Maana sijawahi kukaa vikao. Tatu nadhani unajua kila kitu. Wewe nahisi wewe ndio utakuwa mabalozi wa wenzio. Kwa sababu majukumu haya nikisema nimkabidhi huyu, anaweza hata akanani akawafundisha watu kwenda kuwaibia. Maanake usio kumpa usomo. Nashukuru kwa kulitambua hilo. Yaani wewe. Hey.
Mume wangu.
Eh?
Yaani bado tunaviwaza hivi vitu, si ndio? Si ameshaisha jamani, shamaliza.
Kama kuna vitu najuta katika maisha yangu ni kumruhusu mama kufika hapa nyumbani kwangu. Ni mara mia angeendelea kwa kula kwa mjomba Kulwa na mpelekea matumizi kama kawaida.
Baby, lakini tushamaliza. Nimepika chakula mama kala vizuri. Si basi? Katoa la moyoni, mambo yameisha. Wewe bado tunaweka vitu moyoni jamani.
Huyo ni Mama Sam. Huyo ni Mama Sam, ninamjua vilivyo. Ukifikiri inaisha basi hii ndio trailer. Movie yenyewe bado. Itakuja mengi. Yaani hii ni trailer tu, movie yenyewe. Mpaka tufike mwisho. Utaniambia.
Sawa, sasa ndo mama yetu tutamfanyaje? Tutampeleka wapi? Hebu niambie. Inabidi kuvumilia tu, si kipindi tu kitapita, maisha yataendelea mengine.
Okay, hamna shida. Ila tajua nini cha kufanya.
Sasa unaenda wapi?
Angalia taarifa habari, hata usingizie sina.
Ila kweli, mama hapana. Najikaza tu vile niko ndani ya ndoa. Sijaona mimi binadamu namna hii.
Tatu. Hizo 5,000 zangu vipi ushanikusanyia?
Sijawaambia chochote kwa sababu wakati wewe unaingia ndo na wao wameingia muda huo huo.
Unafikiri Tatu mimi sijawaona? Nimewaona tu eka zao mabarabarani huko. Mara mwingine kakimbilia mbele, mwingine anajificha nyuma ya magari, mwingine sijui anaingia huku. Mimi nawaangalia tunajifanya kama sijawaona mambo yao wanaoyafanya. Nimeamua tu kuwapotezea. Hivi kweli nyinyi wakati mnajua hali ya kibibi ilivyo, mnamwachia Tatu kazi zote peke yake. Hivi kweli nyinyi binadamu kweli nyinyi wa kawaida?
Biaja, mimi nilivyoondoka hapa kiukweli niliaga. Niliaga kabisa, nimeenda hapa kununua miguu ya kuku hata si mbali.
Tena wewe. Wewe.
Biaja, ni kweli na sikuchelewa kurudi
Sitaki mimi uniongeleshe. Mimi nikiongea wewe ukaa kimya.
Biaja samahani. Yaani wakati wewe unatoka tu na Semeni na yeye akaa ameingia. Kama nilivyokuambia kwamba ameniaga, alienda tu kuchukua miguu ya kuku. Na kazi zote za hapa nyumbani leo nimefanya mimi pamoja na Semeni. Kwa sababu kibibi ameshinda vibaya, analala tu na kutapika.
Basi kwa hiyo imepita. Alafu nyinyi kunguru watu wazima nyinyi. Hivi mnafanya mambo yasiyokuwa na maana. Kwa kuwa yani nyinyi mna muda gani mjini hapa tangia mmefika? Hata miaka miwili hamna. Lakini mnafanya mambo ya ajabu ajabu. Yaani hata yasiyoeleweka. Mnaanza kuonesha makucha yenu. Wewe mtu mzima asidi wewe, nikakujua wewe utakaa, utaongea na watoto au wewe ndio utakao utatuliza watoto au utafanya kazi za humu ndani kuona wewe staarabu sana. Lakini aka mnamfuatiliza yule kisebengo yule, kibiriti upele yule ambaye ana majanga yake kibao ya dunia. Alafu mtu mzima habari zangu Tatu amekupa. Sasa kama amekupa habari, fungasha kila kilichokuwa chako. Kesho kukipabazuka tu safari inaanza. Sijui umenielewa? Yaani nikajua wewe mtu mzima utafanya mambo ya busara, utakuwa una maana, kumbe huna maana yoyote. Yaani jamani mimi hata sijui ni nikutaga mambo mimi. Yaani mpaka nachoka. Sasa natoa utaratibu wa nyumbani pangu hapa. Kuanzia kesho nitakuwa na daftari. Tena daftari hilo takana roho tatu. Kila atakayetoka hapa anaandika muda aliotoka na muda atakaoingia. Nini? Tena we. Na mtu nikisubutu kumtuma dukani, nenda gengeni, akichelewa hata dakika moja na hata sekunde, basi sekunde ile anailipia shilingi 2000.
Du.
Habari ndio hiyo. Na wewe Tatu usione kwamba ukafurahia mambo ukaona kama wewe ndio, yani wewe ndio humu ndani, yani ndio kila kitu. Na wewe mwenyewe ukitaka kutoka, daftari nakaa nalo mimi. Naandika muda wako wa kutoka na muda wako wa kuingia. Ukichelewa wewe mwenyewe unalipia pia.
Yaani kila muda masaa anayoyazidisha kwa alikoenda, unajua ndio muda wake huo wa kunigia mimi hela. Maanake nimeona tukiongea hivi kwa ustaarabu, tukikaa hivi kwa kujuana juana, mnaniona mimi kama sina akili wala sina maana yoyote. Alafu wewe Koku wewe na mwenzako sisi sikujua, si mkejina si nani wewe.
Jiulize.
Jiulize na wewe Kisebengo, leo nyinyi hapa hakuna kula. Tokeni ndiye mkalale. Tatu, hebu weka chakula mimi nile, njaa inaniuma ni mpaka mimi nachoka kuongea jamani, kichwa kinaniuma.
Na leo ni wali nyama. Wali nyama.
Wali nyama. Yo, na mimi nataka.
Ndio. Unachotaka wewe nini?
Wali nyama.
Wali nyama eh? Safi. Huko ulikotoka huko, ulikoshinda kutwa nzima ndio ulipokula huko na umeshiba. Mimi najua kila anaotoka si anashiba huko huko. Ni kulala tu nyinyi kimebakia. Nendeni mkalale. Hey. Jamani ondokeni. Wewe mwenye mashavu wala kushuka wewe. Mtu mzima ambaye unaacha kuwafundisha mambo ya maana na wewe unapita nkia mjini.
Kibaya zaidi hata mjaaga mlivyoondoka.
Haya.
Haya, haya.
Haya, kwendeni.
Unataka wali nyama.
Unataka wali nyama wewe wa nini wakati umeenda kula kwa mabwana zako?
Na mtembezi anakula miguu yake.
Ndio. Alafu na wewe. Yaani wewe umepona kwenye tundu la shindano. Sasa endelea na michezo yako.
Sawa.
Takunyosha. Tatu, wekeni chakula jamani.
Kaka, shikamoo.
Marhaba, vipi?
Kama baba.
Marhaba mwanangu, vipi? Dada, kuna kitu kinakosekana hapa?
Hapana, vitu vyote viko sawa, lakini matunda tu ya watoto ya kutengenezea juisi, nadhani hayo ndio yamepungua kidogo.
Okay. Sawa, nitaleta matunda.
Sawa.
Baba, ice cream zangu.
Ah, usahau mwanangu. Nitakuletea. Dada. Baadaye.
Aya, kazi njema kaka. Cute, inaelekea unapenda sana ice cream eh?
Ndiyo, kama upendi.
Mi napenda, lakini sina hela ya kununulia. Ningekuwa na hela ya kununulia ningenunua.
Baba akinunulia basi na mimi nitakupa.
Kweli?
Ndiyo.
Wow. Una roho nzuri mtoto. Okay, sasa mimi ngoja nikuwekee kwanza chai ili unywe, alafu ndo nitaendelea na usafi. Kwa sababu nataka pia nichemshe maji nikamwogeshe mtoto. Kwa hiyo nataka unywe kwanza chai. Umesikia?
Mimi nataka tunywe wote.
Sasa utasikia njaa mpaka nitakapomaliza hapa kazi zote, sitomaliza sasa hivi.
Mimi napenda kunywa chai na wewe.
Mpaka nisafishe hapa pote, nimuogeshe mtoto, utasikia njaa sana.
Mimi nitavumilia ili tunywe wote chai. Maana mimi napenda sana kunywa chai na wewe.
Kama umeridhika mwenyewe na unaweza, basi sawa. Mimi nitafanya haraka ninywe chai na wewe pamoja. Sawa?
Tatu, mimi nimekuita. Kukuita kwangu kumepatikana bosi wa kufanya kazi, nikaona hapa bora niichukue hii damu yangu iende ikafanye kazi.
Yaani Bihaja mimi wanakupendea hapo tu. Kwa hiyo imepatikana kazi.
Tena bosi yani staarabu pambe hatari. Nikasema bora nikuchukue wewe.
Kwanza kabisa mimi nikushukuru. Yaani kiukweli kabisa nasema asante kabisa kutoka kwenye moyo wangu. Lakini sasa Bihaja, tutaonekana kama vile sisi ni wabaguzi na hatutendi haki kwa wengine. Kwa sababu gani unajua? Wa kwanza kurudi hapa ni Muli. Baada ya Muli mimi ndo nikaondoka nikaenda kufanya kazi. Mimi nilivyoondoka akaja Semeni. Mimi natoka kazini nafika hapa nikamkuta Semeni. Wakaja wakina Koku. Sasa mi naona kama wenzangu hawatojisikia vizuri. Kwa sababu mimi nilienda kazini nikarudi, kuna wengine hawajawahi kwenda kazini hata mara hii, hata mara moja. Na kuna ambao waliwahi kwenda kazini wakarudi na bado wamekaa hapa nyumbani mpaka sasa hivi.
Sasa Tatu, mimi usinipangie. Kwa ajili na kwamba usinipangie kwa sababu mimi naangalia mtu ambaye mwenye heshima zake na mchapa kazi ndio ninonichukua mimi kwenye kazi. Kwa sababu sitaki kuzalilika kwenye kazi za watu. Na ukiongelea sasa tukisema tuwachukua wengine ni wageni, hata kazi yenyewe hawaiwezi vizuri. Ni bora wakaekae kwanza hapa wazoee mazingira, baadaye ndio tuwatafutie kazi. Ndio maana nikakuchukua wewe mwenyeji wa hapa.
Sawa Bihaja, wala hata hakuna ambacho yani umeongea kina utofauti. Ila wakati mimi nipo kazini Muli alikuwa hapa nyumbani na Semeni na yeye pia alikuwa hapa nyumbani. Mimi nilikuwa nakuomba mama yangu, kama itawezekana, kama itakupendeza, angeenda Muli au Semeni. Sio kwamba mimi ni mwanamke mvivu naogopa kwenda kufanya kazi huko, hapana. Nahisi kama vile tu atajisikia vibaya sana sana Semeni. Yeye ndo hajawahi kupata kazi yoyote tangia aje hapa. Kwa hiyo kama itakupendeza sawa, aende mtu yoyote, na ikitokea tena awamu nyingine hata akienda Semeni ama akienda Muli sio mbaya. Koku yeye kwa sababu Koku bado hajajifunza zaidi, angeendelea tu kubaki hapa nyumbani aendelee kujifunza.
Sikia nikwambie. Hebu calm down kwanza. Sawa? Unajua mume wangu mwisho wa siku yule ni mama tu. Kwako kagonjwa kake hako ambacho anako ni katabia, inabidi tukazoee tu, inabidi tukachukulie hivyo hivyo.
Too much.
Sasa bibi utafanyaje wakati ni mama yetu? Yaani inabidi tu tujifunze jinsi gani ya kuishi naye.
Sikiliza, hapa ni kwangu sio kwake. Sawa ni kwa mwanae, lakini imekuwa too much. Alafu namshukuru Mungu, huyu msichana wa kazi tuli naye amelelewa vizuri kwao. Mama anatengeneza mazingira ya ugomvi kila saa, kila saa, kila saa. Aya, mara o sio nguo za kufua. Kumbe msichana wa watu alikuwa anaomba nguo siku nyingi, siku tatu mama anaomba nguo nifue, anamfukuza. Naomba nguo nifue, anamfukuza. Ghafla anakuja msichana anataka kumfulia nguo. Alafu kibaya zaidi ni kwamba mama anaongea uongo wakati mimi mwenyewe nilikuwa shahidi. Wakati anamfukuza kuhusu nguo, mimi nimeona kila kitu.
Ndiyo mume wangu, ndio maana nakwambiaje, inabidi tukubaliane na hiyo hali ya mama. Unajua hata hivyo ule umri umeenda. Watu wazima yani umri ukienda pia unakuwa na matatizo yao. Na mama hicho ni kitabia chake. Kwa hiyo inabidi sisi tukikubali tukizoee. Sasa kama mzizi anaweza kuvumilia mume wangu ijakuwa.
Mama anatakiwa arudi kwake.
Chi! Ah, waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage kusafiri, ume unachukuliwa. Ayo, yo, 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 yo. Ah, waite, waite, ite, waite, waje wajione.